International for Excellence in Supply Chain Management kwa mwaka 2024. Tunawapongeza na kujivunia kwa kweli. Asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho lakini sio kwa umuhimu, kama ambavyo nilitangulia kusema ni recognition na sio ushindani. Naomba niwalete Fehan.
Awali ya yote niwashukuru waandaaji wa tuzo hizi na niwashukuru wote mliohudhuria hapa, lakini bila kusahau kwamba sisi Rockmax International Limited ambao ni watengenezaji na wasambazaji wa wall putty ya uhakika inayoitwa Extra Power Skimming Putty. Bila kusahau niwashukuru washirika wetu ambao ni moja ya viongozi wa vilabu vikubwa kabisa Simba na Yanga, wengine mnawajua, tulikuwa nao hapa. Imekuwa ni faraja sana kwetu sisi kwa sapoti yao katika kupush mambo mengi ambayo tunafanya, na tunahakikisha kwamba tutaendelea kufanya huduma iliyotukuka na kusambaza bidhaa ambazo zenye uhakika. Hakika Extra Power, hakika nyumba zote zilizoskimiwa na Extra Power Skimming Putty hudumu vizazi na vizazi. Asanteni sana.
Great honor and privilege for me to be here tonight at this Tanzania Logistics Summit Awarding Gala Night organized by the CSW Tanzania Events, a reputable event management firm in Tanzania. I would like to start by acknowledging the presence of the representative of the President of the Tanzania Chamber of Commerce, Industry and Agriculture, as I said, Mr. Dennis, and also I extend my gratitude to the CSW Tanzania Events for organizing this prestigious event. Ladies and gentlemen, tonight we gather here to celebrate the remarkable achievement within the Tanzanian logistics sector. This night is not about competition, as they have said others. It is about the recognition and acknowledging the dedications and innovation and the excellence that has been driven through the development of our logistics industry. Each of the shortlisted companies represents the best of what Tanzania has to offer, and those setting a benchmark for others to aspire to. Ladies and gentlemen, logistics sector is a vital component of our national economy.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kushinda tuzo hii. Kwa majina naitwa Hamud Shabibi. Mimi ni mkurugenzi kutoka Rockmax International Limited ambao ni wazalishaji wa bidhaa ambayo inaitwa Extra Power Skimming Putty. Hii ni wall putty ambayo inatumika hasa wakati wa finishing. Ni wall putty ya kibabe kabisa. Hivi imekuwa ni mwendelezo wa tuzo mwaka huu, na hii tunashukuru kuwa ni tuzo yetu ya tatu kwa mwaka huu wa 2024, na hii inaakisi ubora tulionao na huduma tunazozitoa kuwa ni za hali ya juu na kuwa ni chaguo la watu. Unajua watu inabidi sasa mwende na wakati kutumia bidhaa za kisasa. Extra Power Skimming Putty ndio bidhaa ya kileo na kwa sasa ndio inakupa matokeo mazuri. Ukiangalia project nyingi sana mjini sasa hivi, Masaki, hapa Posta, kote mji mzima sasa hivi, project yoyote kubwa inafanywa na Extra Power Skimming Putty. Finishing yake itafanywa na Extra Power Skimming Putty. Hakika nyumba zote zilizoskimiwa na Extra Power Skimming Putty hudumu vizazi na vizazi. Hii ni mwanzo tu na yajayo yanafurahisha. Yeah.
Ni hayo.
Sawa, skimming put ya kwenu labda utofauti kwa wapi, kwa sababu tunafahamu kumekuwa na malalamiko mengi kwamba mtu akiweka skimming miezi miwili mwezi isha dondoka.
Sasa hizo ni bidhaa zingine ambazo sitaki kuzizungumzia, zimekuwepo na zitaendelea kuwepo zingine. Lakini mapungufu na
Tukizungumzia tuna ndugu yetu hapa Ali Kamwe, lakini pia tunaye Ahmed kutoka Simba. Kwa nini leo uko nao hapa?
kuhusu hao wenyewe mtauliza na wenyewe watawaambia.
Ukiwa kama mwakilishi mkuu, pengine ni mabalozi au
Mimi sio msemaji wao.
basi Bwana Ali, tuanzie kwako, tuambie wewe uwepo wako hapa. Yeah.
Yes, sisi kama Young Africans ni wadau wa vitu vizuri na Extra Power Skimming Putty imeshathibitika kwamba ni product nzuri kwa Watanzania, na sisi hatuwezi kujihusisha na product za mchongo mchongo. Kwa nini tuko hapa? Kwa nini tumeongozana na Mheshimiwa Shabib hapa? Hilo jambo tutakuja kulitengea siku maalum kuja kulizungumza, lakini kwa leo tumekuja kumsindikiza ndugu yetu na kuwaambia Watanzania ubora unaopatikana kwenye product yetu ya Extra Power. Kama unahitaji finishing ya nyumba yako ya viwango, tumia Extra Power. Kama unataka finishing za kina Jobe, ndio nenda kwenye puti nyingine, ila za viwango ni Extra Power.
Zingine.
Hapa ukija wewe hautakuwa na malalamiko yoyote na nyumba yako itakuwa imesimama kwenye standard ya juu. Kwa hiyo niko hapa kuwakilisha brandi bora ambayo tunashirikiana vizuri na ndugu zetu wa Rockmax kuhakikisha product yetu ya Extra Power Watanzania wanaifahamu na inakuwa kwenye thamani yake, kwa sababu inahudumia Watanzania kwa picha kubwa.
Yeah.
Yeah.
Sawa, tumekuelewa vizuri sana. Tuko na ndugu yetu pia Ahmed Ali bwana, tumeambiwa kuna skimming za kina Jobe. Sasa na wewe umeshazikimbia na ukaja kwenye Extra Power.
Ya kikubwa tumekuja kumsindikiza ndugu yetu Shabibi kwenye usiku wake huu muhimu, usiku wa kukabidhiwa tuzo kutokana na huduma bora ambayo anaitoa kupitia bidhaa yake ya Extra Power. Ukiangalia jina lenyewe tu ni Extra Power, maana yake ni kwamba kuna kitu cha ziada kwenye wall put yake ama wall put yetu, kwa sababu kwanza sasa sisi ni familia ya Rockmax. Muda ukifika tutakuja kueleza kinagobaga, lakini kwanza sasa watu waelewe tu hilo kwamba Shabibi, Ali Kamwe na Ahmed Ali ni familia moja kwenye kusukuma Extra Power sokoni. Na kama ambavyo amesema mwenzangu ni kwamba kabla ya sisi kujihusisha na brand yoyote lazima tujiridhishe na ubora wake, na tumejiridhisha ya kwamba Extra Power ni bidhaa ambayo sisi tunaweza kuipigania, tunaweza kuisemea kwa yaani Watanzania wanayo haki ya kutuamini sisi tunapowaambia Extra Power ni bidhaa ya maana kweli kweli, kwa maana ni wall put ya uhakika kweli kweli.
Sakina njoo. Bana.
Kwa hiyo yote kwa yote na
Hey, Ahmed, tukio umekutanisha na ex wangu. Njoo mpenzi, njoo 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 mpenzi, njoo njoo.
Ame njoo njoo.
Sakina.
Sakina njoo. Ndo aliopiga piga simu leo.
Bana boss.
Mlete.
Sasa vipi Ali bana?
Mlete bwana.
Ali anakanyaga watu.
Tuendelee ndugu yangu. Ahmed, tuendelee.
pata hasara. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwamba hii ni bidhaa bora sana, ni one of the best wall put tuliokuwa nayo hapa Tanzania, na Mtanzania yoyote ambaye anahitaji wall put ya uhakika ambayo inakubali katika mazingira yeyote yale. Unajua kuna maeneo mengine Dar es Salaam hapa yana asili ya maji maji, wale watu wa Kigamboni huko wanajua. Sasa kiboko ya hizo mambo yote ni Extra Power. Leo nisimalize utamu, leo tumekuja tukuchukua tuzo yetu hapa, lakini muda ukifika tutakuja kueleza kiundani kabisa kuhusiana na Extra Power ambayo inazalishwa na Rockmax International.
Yeah. Ambaye ametusikiliza, ametutazama, nadhani atakuwa amejua pia nguvu ya Extra Power kutokana na ni mara chache sana mnakuwa pamoja kwenye matukio wewe na Ali Kamwe. Extra mmeiamini sana mkasema bwana, hili ni jambo ambalo lazima tuende pamoja. Umesema muda ukifika mtazungumza kwa undani zaidi.
Ya lazima tujiridhishe, unajua tunabeba dhamana kubwa, kuna watu wanatuamini. Sasa huwezi kwenda kuitangaza bidhaa ambayo huna uhakika nayo. Mtu kesho akijenga tu afa akikuta ni wall put ya ovyo ovyo, maana yake ni kwamba anaacha kukuamini wewe kwenye kila ambacho utakisema. Kwa hiyo tumejiridhisha ya kwamba ni wall put ya uhakika, ambapo yani kwa ufupi ni kwamba ili watu wanielewe ni wall put ya ubaya ubwela.
Hapo ndio umemaliza.
Sawa, kuna lolote la kumalizia labda?
Mimi niwashukuru wasemaji wa vilabu vikubwa kabisa Simba na Yanga kwa nafasi yao na heshima yao na matumaini makubwa. Naomba niwathibitishie tu kwamba watu wote wajenzi, mafundi,
Ya rudi kazini sasa. Umeona?
hardware, wenye miradi serikalini na hata sekta binafsi kwamba tutaendelea kuwapa bidhaa zilizo bora na kuna mazuri mengi yanakuja. Hakika Extra Power ni mshindi wa uputi bora Afrika Mashariki, lakini Extra Power ana tuzo kadha wa kadha wa kadha. Ikifikia wakati tutaweka kwa uwazi, lakini kwa sasa niishie hapa, mazuri yanakuja.
Ndio. Sasa tumalizane na Bwana Ali. Bwana, simu zilikuwa ni nyingi sana leo baada ya jezi kwamba maex wamepiga simu, na hapo umetuonyesha surprise kwamba umekutana na ex.
Mtu wa kitambo kipindi najitafuta mwanangu. Nilikuwa nayo kipindi najitafuta zamani kipindi kile. Ndio nilikuwa nayo yule.
Na ilikuwaje? Yaani ilikuwa alikuacha au ndo ulimwacha?
Kaimarika. Hasa mwanamke mzuri kama yule afikiria anamwacha mwenzake, acha nini na yule.
Alikubwaga.
Alinipunguza.
Alikupunguza.
Alinipunguza enzi zile. Kaimarika kweli, kanishtua kweli yani. Lakini jambo zuri ni kwamba hajaolewa bado.
Sasa umepata
Kwa ligi ile bado unaweza tukaingia kwenye kinyang'anyiro.
kwa pengine
Niambie.
sawa, tumeongea mengi kuhusu Extra Power, lakini pia leo ni siku nzuri sana kwenye timu ambayo unaitumikia Young Africans. Mmetambulisha jezi mpya, naona pia umetinga uzi, maneno ni mengi na nini, chochote pengine cha kuambia wananchi na utambulisho huu wa jezi na
Chochote kuhusu jezi tutazungumza. Muda huu acha tubakie kwenye hichi ambacho kimetuleta hapa. Kimetuleta hapa ni Extra Power. Tuzungumze hiyo Extra Power. Kuhusu jezi tutapata muda wetu mzuri wa kwenda kuzungumza. Acha kwanza bosi wetu hapa tumpe thamani yake. Tukianza kuchanganya changanya mambo hapa jambo litakuwa haliendi vizuri. Kuhusu mambo yote ya jezi hapa tutazungumza, si bora ziko nyingi. Ila leo kilichotuleta hapa mimi na ndugu yangu Ahmed Ali ni Extra Power, na tumewaambia rasmi kwamba sasa hivi sisi kazi yetu ni kusemea bidhaa bora, na moja ya bidhaa bora kwenye skimming wall putty ni Extra Power. Ukitaka kuingia chaka sio makosa yetu. Sisi kama watu wema tupo hapa kuhakikishia unapofanya finishing ya nyumba yako unafanya finishing ya viwango, na viwango vyenyewe ni Extra Power. Kwa hiyo shekhe, kwa hilo kwa leo tuliache, tutazungumza siku nyingine inshallah.
Shukrani sana.
sawa, turudi kwa ex bwana, tusije tukampoteza.
Asante.